Na hali gani mtazamaji wa Lupyana Classic, moja kwa moja tuko live bila chenga, na nikuibie tu siri, nimeweza kuwasili mtaa huu na wananchi wamechekelea wananchi baada ya kuona ripota ya serikali nimeweza kuwasili mtaa huu na wamenipongeza, wamesema wamenishukuru, na serikali wameweza kunipongeza na wameniambia kwamba wananitumia ulinzi kwa ajili ya, kwa sababu watu wamekuwa wananitufua tufua, lakini raundi hii wameweza kunitumia ulinzi serikali na kuendelea kunipongeza na kunifanya niendelee. Kama unavyoweza kuona walinishonea suti, lakini swala la ulinzi wananiletea ulinzi. Na nikuibie tu siri mtazamaji, tupo Kawe na tupo Kawe moja kwa moja tumeweza kumfata Bwana Kago ili tuweze kumchunguza kazi zake anazozifanya, kwa sababu kama unavyojua ule msemo wa bado hujasema, nikuibie tu siri, tuliweza kukaa na wataalamu wa lugha wakasema kumbe wamelitafsiri lile neno, kumbe ni tusi bwana, lile neno ni tusi kweli kweli, na kumbe ni tusi, ametukana serikali, manake anakuwa haiogopi serikali na anasema yuko live na haogopi lolote. Na nikuibie tu siri mtazamaji, siogopi lolote na niko live bila chenga, na hii ripoti inafika serikalini moja kwa moja live. Kama unavyoweza kuona, na tuko hapa tumekuja kumtembelea Bwana Kago. Nikuibie tu siri, mimi ndo ripota wa serikali ninayejitolea kuipelekea ripoti hizi serikali live bila chenga, matukio ya kishenzi kishenzi. Wasanii kumbe wanaigiza maisha kwamba wanaishi vizuri, lakini kumbe wana maisha magumu magumu magumu, hawana kazi yoyote, na kama wana kazi basi kazi zinakuwa za hovyo hovyo, wanakuwa hawana lolote wanalolifanya. Na hapa unaweza ukashuhudia kwamba tunaweza kwenda tukaweze kuongea na Kago ili tuone kazi anayofanya na majukumu yake yakoje yakoje. Kama unavyoweza kushuhudia, na hapa ndo kazini kwake anaposhinda huyu bwana mdogo Kago. Kwa hiyo tunataka tukamtembelee tuweze kujua kazi gani anayoifanya ili tuweze kupiga naye stori mbili tatu. Ngoja gari lipite alafu tuweze kwenda kuzungumza naye. Kama unavyoweza kushuhudia tuko live bila chenga, na hapa ndilo lipopatikana. Huwezi amini mtazamaji, Kago bana kumbe anafanyia kazi, kumbe anauza genge. Yani kumbe anauza genge na ana maisha magumu, anauza genge. Huwezi kuamini kama unavyoweza kumuona yule kalala. Umeona, nimemwambia nakuja kisirisiri. Nimemwambia nakuja kijiweni, lakini hajui kwamba nimekuja kumrekodi wala kuchukua ripoti. Kwa hiyo nataka niweze kuenda kumhoji. Unakaona kamelala, kameshinda kanawanga usiku kucha. Ni kachawi kachawi, unaona macho yake yanaonyesha kabisa ni mchawi. Umeona sasa? Umeona bwana? Moja kwa moja tuko live. Kameweza kusinzia kwa sababu biashara ngumu. Biashara ngumu, kwa hiyo kameweza kusinzia, na hapa nimefika ili nikuletee maripoti haya. Unaona? Unaona, unaweza ukasema ni matembele ya kawaida, kumbe hii ni bange, kumbe kanaweka bange, kanauza hapa bange live bila chenga na haogopi lolote. Na nikuibie tu siri, unaweza kana hizi bamia, sio bamia. Humo ndani ameweka kete za bange. Sasa mimi ripota wa serikali nimetumwa na serikali kuja kufichua wanaofanya madawa, wanaofanya biashara za madawa ya kulevya na wanakuwa hawaiogopi serikali, wanaingiza nchini madawa ya kulevya kisirisiri. Kumbe huyu bwana mkubwa na yeye ni mmoja wapo. Sasa tunataka tukaweze kuongea naye hapa tujue kwa nini anakuwa anaikosea serikali na anakuwa haogopi lolote, na amemuona ripota wa serikali nimeweza kuwasili na anajifanya hajui. Sasa tunataka tumkurupushe. Unaona nyanya hizo sio nyanya, ni zimeoza. Na nikuibie tu siri, hizi nyanya analima chooni. Analima chooni na anaweza kuwauzia watu vitu vilivyooza. Unaona nyanya zina yani hapa ni hovyo hovyo, yani ni hovyo kabisa. Unaona vile vitunguu ameminyiza sumu ambazo zinaenda kuua vizazi. Kwa hiyo huyu ni akamatwe na serikali. Kwa nini anakuwa anapulizia mbolea ambazo zinakuwa ni hovyo hovyo na zinaua nguvu za kiume kwa wananchi? Hivi kweli matembele unauza matembele kama haya? Nikuibie tu siri, haya sio matembele ya kawaida, hii ni bange ameweza kuchanganya humo, kuna majani ya bange. Kwa hiyo tunaenda live bila chenga na nikaweze kukuripotia matukio ya live bila chenga ili uweze kuona. Sasa nitamuamsha hapa ili yeye mwenyewe aseme na kwa nini anatumia ule msemo kwamba bado hujasema. Na watafsiri wameshanitafsiria kwamba lile ni tusi na ni tusi ambalo linailenga serikali. Wameweza kutafsiri na wameweza kuniambia lile ni tusi. Sasa ripota wako na ripoti matukio ya live bila chenga na siogopi lolote, na mtu akijichanganya na mlatua makofi live bila chenga, kwa sababu serikali wameweza kuniamini na kuweza. Umeona kameamka. Oh, vipi kaka?
Da, samahani bana, tuongee mawili matatu. Ameshaamka. Kumeanza kuchangamka, kumeanza kuchangamka.
Oa vipi?
Fresh kama kawa.
Kama vipi mbona kama hivyo eh?
Naona tumekukuta mazingira yako bana.
Mzima kwanza. Mbona afu mwenye madogo mbona utakuharibu brand za watu.
Blandi wapi mjomba? Sasa unajua kazi ni kazi, mjini hapa kazi ni kazi. Tunaona upo kijiweni. Naona mboga zipo bwana.
Kwa hiyo unatafuta kiki.
Mboga. Hamna, sio kiki. Lakini
Kwa hiyo mwana mtu katoboa unatafuta kiki kupitia kwake oh.
kwani kuna ubaya mkatubeba wadogo zenu?
Bado hujasema.
Eh?
Na utasema.
Eh?
Yaani mpaka useme sitaki utokeni hapo.
Nani tusinani. Bwana tupige story. Njoo bana watu tuongee mawili matatu.
Sasa za mazingira gani haya mwanangu unaona naua nani huo?
Tusimame hapa. Sasa hapa unajua hii hapa unaweza ukatangaza biashara hivi hivi. Umeona, kwa sababu bado hujasema, umeona, kwa sababu ukimuuzia mtu nani haya matembele tumbo likimuuma unamwambia bado hujasema.
Njoeni huko, njoeni. Sasa mbona kama hivyo naona zingua bwana wewe kabisa unaita malipota huko ndugu yangu.
Hamna, kawaida bana. Unajua biashara kwani hii hatuipost wala ni tuna nani sample.
Hii inaenda wapi?
Eh?
Hii inaenda wapi?
Hii hapa tuna nani tu sample kuangalia kwamba imekaaje wala nini, hatuipost wala nini mwanangu.
Sikia hapo mimi sio hapa, mimi kuna mtu tu nimekaa yani ninamlingia.
Ehe, umeona mtazamaji, pameanza kuchangamka. Nilitaka nimuonee huruma nisiiposti hii video, lakini ameanza kuidanganya serikali. Anasema hili genge sio la kwake, kumbe genge ni la kwake na vitu anavyoviuza hapa ni vya wizi.
Nisikie basi hili genge la mwana fulani kaniachia hapa, tunapiga content, tunamsubiria kameramani. Sasa mimi nafanya kazi hii.
Mbona sasa huoni kama unaidanganya serikali na unakuwa huogopi? Manake hii si biashara yako.
Hapa tumekuja kushuti, kuna content ya tushuti, mimi sifanyi kazi hii.
Huwezi ukaidanganya hivyo serikali na ripota nikakubali, siwezi kukubali na niko live bila chenga. Na hapa nikuibie, ngoja kwanza, ngoja, kuna vitu nataka tukuulize hapa.
Oh, sikiza basi.
Unajua ukishakamatwa bana, tunaweza tukaona kwenye bamia mle
Aje na kamera, aje na kamera.
umeona ni uongo uliopitiliza, anaanza kujitetea, ni jambazi hili linaanza kujitetea na ripoti hii imeshafika serikalini.
Muite director.
Huyu bwana mkubwa ameweza kuficha madawa ya kulevya kwenye bamia humo, na hizi nyanya unaweza kuona kama za kawaida, kumbe ameficha bange humo kwenye
Oa. Wewe. Oa, babu. Nisikize basi, hebu nisikize hapo tumekuja kushuti, tumekuja kufanyaje?
Hakuna mtazamaji, tuko live bila chenga na ripoti hii.
Asisahau bumu.
Hakuna cha bumu, hakuna cha kamera hapa, hawashuti, ni ushenzi ushenzi mtupu. Unaona haka ni kagenge, lakini anaishi hapa hapa. Nikuibie tu siri, anaishi hapa hapa na hakuna chochote anachokifanya, ni mshenzi mshenzi.
Muite nani huyu? Mtu wa light, mtu wa bumu, mtu wa light tushuti.
Hakana hata nguo za kubadilisha. We kweli kabisa, kila siku namkuta anashuti wapi? Huyu ni mshenzi mshenzi, hana hata nguo za kubadilisha. Na nikuibie tu siri, tangu asubuhi hajauza, hana hata hela ya kula. Eh?
Vipi ndugu yangu, mbona sikuelewi?
Umeona ameomba hela ya kula, anasema nimsaidie 2000 kwa sababu hajala tangu asubuhi. Hakuna, hawezi kujifungia na ripota serikali, siwezi kukubali hili jambo liende hivi hivi. Na hapa nairipotia serikali live bila chenga. Na bwana mkubwa, kwa nini unakuwa unaikosea serikali?
Oa, zima mwanangu. Zima.
Hakuna. Unasema unauza udongo, kumbe udongo huu unatengeneza mwenyewe, unazoa kweli? Akazoe udongo wa chini, huyu anaanza kuuza hivi. Eh? Unazoa udongo wa
Hapa tunakuja kushuti unanichanganya. Oa mwanangu.
kushuti wapi? Mtazamaji, nikuibia, unaona machungwa haya unaweza kusema ya kawaida, ameaminyia sumu. Nikuibia tu siri, huyu ni mshenzi mshenzi ambaye anarudisha taifa nyuma. Taifa wa Mheshimiwa Rais anakuwa anajitahidi kufanya mambo ya maendeleo, lakini yeye anakuwa anafanya ushenzi. Umeona? Ehe, sasa hiki kiti cha wizi na chenyewe kaliweza kuiba. Ehe, hichi
Wewe unaona umechoka. Kaa hapa. Umechoka.
Nikae hapa tena.
Njaa kali, ngoja ujao.
Hakuna mtazamaji, anaanza kunibembeleza, anaomba msamaha na hii ripoti imefika serikalini live bila chenga na hakuna, siogopi lolote, siogopi.
Hem, tokeni kwanza unachanganya. Sisi tunashuti hapa
Basi naongea kawaida, naongea kawaida. Naongea kawaida. Umeona kameomba hela akajala tangu asubuhi, nikashenzi kashenzi akakofia kaa bakuli la uji la jela. Amna, tunaongea kawaida, tunaongea kawaida.
Wewe. Sisi tumekuja kushuti hapa.
Amekuja kushuti? Da, contact itakuwa kali hiyo. Umeona hilo koti chafu hajawahi kulifua, lina kunguni hilo koti. Kumeanza kuchangamka mtazamaji, kumeanza kuchangamka kama unavyoweza kushuhudia.
Allah, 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 Allah.